Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Yomo bocha chaona Mungu baba ni lensoda. Unda wana usola byangene wana.
Bien.
Yomo bocha ino shiko ino obile. Ibikundi no bunda byangene.
Bunda ipyo nongo. Obe o ati. Londa tanglo obe.
DJ, DJ.
Namanya tu Rajabu, namanya. Namanya tu. Namanya oya ida bilato nishike tu. Nishike oya ida bilato.
Uko na kamera ya ndio.
Wazee mrudie nyuma. Tuko taratibu kurudia nyuma.
Ubundini mango ni mune Bulaya na butura shimuna ka Bulaya. Ubundini wambe Bulaya.
Iko sheria ya friend. Iko hapo.
Usinichekeshe. Kaka, ipita huko. Ubeta no. Bangi tunasi atukwanje.
Uitaidi osengano ane mwana.
Bibi.
Simu ya Bulaya.
Unakuwa imbwa sana. Unakuwa imbwa sana.
Niko hapa baba yangu. Na mimi watanionyeshe. Na mimi wanione pia. Tuko pale wewe. Na mimi wanione. Nionyeshe hata.
Mwendo na bilato kabisa. Walo changwa suma. Tango sengano anile, walo changwa bilato.
Shamba.
Kwanza pressure wabila. Gana lusuku lwa kumi lwa
Ela soda ma
.
Atomole sawa. Amukundani no makolo ose amukundani no makolo. Oroge.
Hizo sura nini? Hizi sura zetu. Ewe ni hatari.
Abana to tobona etebile.
Spy na akale na spy na akale na ajabu sana. Aben Ingereza beni abe mbona mona ine Rajabu bwana ibikyo uba vivyo ine ovyo ine ovyo ibivyo Rajabu vivyo na ubanda ni mone ebyangie nabe yego vivyo nakarande kabisa ni omone abebe nakarande ni omone abebe ni Rajabu.
Baada ya kunishuti unanipatia na hela bana.
Rudia kwa huyo, rudia kwa huyo.
Mama bakawe
Kama nani hapo?
Kale kama no zungu byange.
Kale kame kabisa chiko sa tolo.
Uganda no nile ano Rajabu. Ano gande manga na. Ile partie ya kwanza kile. Yo watu kweli be.
Ao beno chai ni hono bana.
Na tomo ube. Bale belelo ibatoma. Ebo. Shina bala nabo. Ni mubunda balo elelo.
Ashika balunga mwene.
Una Na kwanza bilo
Betwete timu bito bweto msaada kwanza watu.
Na ine uyu wa kwanza, wa kwanza. Bina babili Tuli na masikitiko mabula manga.
Mchango.
Tukiminye ungo.
Tuli na masikitiko mabula manga ichiminya mapeti mabula manga.
Tukiminye ungo mbi.
Tumona batushile nabo hano nose batunine Mungu atusaidie yo maombi. Na balole bile ibana tolondera hata nge mchezaji wi.
Tende bana bilombe.
Masikitiko manga sana ichiminya na batatu wetu. Twahuzunika manga sana, longe sana. Iungo yesu shi sana. Twahuzunika manga sana yani.
Abino
tushile
maandalizi maye amweko wa mto uya kinyumba ya mwisho. Tushimuonda bino tuele echepeti ABEDI za China ya chabe tuele echepeti ABEDI. Hudumu wa kanisa bino so anja achi tushimongela ba mwichi wake na eno ikyanga bino ba mukuchwa baula wapiti tuyu msindikizi. Ole ole amote abanobe.
Moto iwanja.
Ae moyo ongeza kwa kaka kwa ndoko chake. Hapo kuna mapito na torusho be mwana bale balala ba. Na bale lombe bose bino bana yaka bano bose balala. Ibalala ba. Iye. Ko eta balalili boshi ele bobese ina papa. Familia mumoshi kwa bala bose ba mishina, mishina, mishina. Ele ya mwabo bana bamolekiana. Nalome obana.
Manyambo, obe mwana oche sawa na apare yala balala.
Bala bakyolola bala babosho boshi na be amishina balo balala ba.
Abe ebyangene na iko shabuta.
Bakyolola babosho boshi na be amishina. Bunda yabo babose bibo bango babunda balala.
Yo. Na pano bunda ine tata. Ayo mbila ezinga ya balala. O mbia byangene ano bakwamba kiba molembwa pare ya o. Apatabana na bole ba. Yo, mwa tena ndole nchezo tata. Iyo. O manyambo. Mwana mto, mwana mto. Bino wanjibala. Wa kwanza. Bino longo wana ole wi omi mwana wa china ale obe abo ebe nkombo wi omi longo o kwa o. Tabale bato ba. Na ole bete bani omi ata o mole bilemba lemba baba ete babele basato. Iyo. Alo pata bwanyi bomba balala kwe. Na mubino bachinyaka.
Ala shiro yake we seke.
Seke ale na.
Ale na. Ashi wote, ashi. Emana shi ete kama.
Iki ite mikono bini ya chinga kaka bino se. Ewa ni kala. Au konda be ni ona na ba ama. Lakini mwana ushindi mwe wa changa. Tende mwatocha, mwatocha ya koma, tende mwatocha balala, mutende mo ole lala tata. O e mwelo lembwa. Ngona bantu kwa bebale Bulaya, bola kweta oye Kenya. Taba mono. Simpela ya ina ina mwana no no, simpela ya ina ina mwana no no, ola, ola. Iye. Amu kweli ina nungela ni wate wana kusana. Ino ya balongelo ile ano ya bota bono kwa Mungu amwelenge naye bona, ya no lembwa. Ya ole uyo wa ongola ni batu balala ba mubola bino ya o. Yose.
Rajabu betu bose Marekani we abato bose mo. Bose. Okomboa no talenga. Nini weti ate menyo Rajabu na ya ni ate ane yo. Angu ane eni wa ya Marekani. Ya Rajabu na mwenye wanu Rajabu.
Ani ya village.
Village.
Shitende muli kimya.
Nando tenda era tena masikitiko.
Ndi musatele tole masikitiko buli kono. Tenda ino msa. Mwabyo.
Awa motenda tole masikitiko maele.
Ne antango ya kanzu ni mone onyu.
Msoshi ondoka hivi. Ndio.
Yaani ano atule to mtabili baba village sawa? Omwichi wa ABEDI mwana wa SHANDRACK betu ba amigo bano ba de classe bose basombela ano tuli muchinge sawa nike na wela
Iko mampolo mimona bawambaka bitochi ameshi bale mokone anaye bo bale oo Bulaya emo yabawambaka ya etai bamangolo apani toma inyemene na ng'ombe chaimangolesha bato ombwechi bamango obelecha falanga balonda lulwa mto onuntu awabile ibe baeta bolomyana apana ng'ombe.
Kujiko fika kujiko
Ne mwenda mando.
Waya kina kya ya kwano. Ole engi. Ama ko bawambaka baele bobese botondo. Bae muhitaji bota bange batu. Maosa sana mama. Kala hii uzi toyele.
Story.
Bwana.
Sio.
Story ya ole.
Omona mitema ya batele ndo baba bino. Ele ndo baba. Baba bale bobese ba ina mokone ana bazee basina esa emo ba.
Yarara ubi.
Omona ile yake.
Ele kweli. Kalili bengela no.
Ilenda no se juu ya mwamba kabino no. Vile.
Bose ba wala owe wanja ono tuko.
Ya mwamba
Ni yin. Tobimba Senda umwanga ndakala.
Tosende. Ni mwala katakala. Ninde ndo homona. Ndakajabwa.
Tababa
Tole na uzuni no sipoto nyo mwambaka wetu wangene nje mwana wetu wa Bilombe mtima yabengela manga. Twa obakana malenga male manga tomota tote no maka batuna ete to etebile.
Na batome faranga cha ng'ombe.
Na taba akabotoma ngati bashito bale tushibotaka tena wetu mwana makala no bashikina bake baachi.
Mamuli chilewele ndamakuta bwana.
Tumuyongela nchuwelelo, tumuyongela nchuwelelo, twabengela mangi kwala Abedi.
Wala Abedi
Twabengela manga sana.
Abedi atosaka pengo ya mole asaka moto mje. Mitema ya baba cha manga manga nosi.
Ah, mwanyo kachonga mno.
Tomote
Male sasa mama wewe.
Mote atote eno so makaba to sabiki ana ube. Na wono bila so shole kawashi ana omona.
Leta huku wengine wote aonekana. Wewe mwana ndakala loli chichile Masai. Utaonekana basi hataonekana.
Ndakala bamango tuma chanani ye. Ye mwaunda
Ng'ombe. Mama Regina njeko nasema. Ng'ombe.
Sasa autituma kitungulu.
Tende nose, tende nose. Ose ula tende nose.
Bwana betu tupata masikitiko sana.
Shilola umubwila.
Bwana tunapata masikitiko sana. Mimi shikore tumbucho wabuchibwa ABEDI SHANDRACK JULES.
Lola umubwila.
Nikelele Abedi ale wetu mchezaji manga. Na Abedi asa kusidi yashe. Aula atukina msimu wose wose wapata ikombe na Abedi atufungira acha kuliwa mchezaji bora. Acha kuliwa mfungaji bora mpaka ni mzuku. Abedi anje kilo muna sikitiko manga sana beno bana ne bale ano. Na nao na benu tube etu emo ichangana nono kwenchi tuchanye bakeni mtima umo na tube yangi.
Onge. Mnaosainwa vile kwanza.
Kwa niaba ya kijiwe.
Ine nike buchiwe wa Kongo nike kwa niaba ya kijiwe anu ya mboka nejiwe yetu emo kuba ayo nike ono mwamba kashile mwana memba wetu wejiwe betiabe amachangizo mose malia na twa onene we mwene ombe aki anyewa kimtima nashukuru manga.
Ine kokochiwa Esda nile shabiki wa Bilombe, yani ono atushika letu joueur wa molo manga, yani tole na masikitiko manga ishibwa na joueur ete Abedi na naona Mungu wamo oyampokea salama na usalimini.
Balala uyane byangene o ikyo nyongwe mwachobola yakawa.
Ejo numero bweke mubele ejo numba e tatuke mwana ejo numbi ya nao bweke. Ejo numero bweke melo ejo. Ejo numero bweke melo ejo. Abo malongonga mubele ejo numero bweke mubele. Mashandra jaba ko kana la ndashi kumala hata wicho ngocha jabo ah. Angale mo abino na batu ba ele dole numba mose kule ndani. Ah no Shandra ko bala ko bi mo. Mwanji sena Shandra na ka ele ma ba abo batu ba ele ko.
Eni mungwa byenu mpaka nyungwa byo.
Ungwa.
Ni ungwa byo simu motenda
Ungwa byo mikombo yae. Bamo banda ongo ba mote mwa. Lale.
Ati lala benu na amaina.
Lola ono. Bamo banda ongo mote mwa.
Ito no bino wale ashango yo lembwa ke. Mama to yo lembwa ito nyongwe mwabe a lola bamo ba be bikoti memo. Olembwe ile.
Bale mo baba ndo misali.
Oya kome muete ya balala.
Bale mo baba nda e.
Kenge na me omo. Tata ya masisera ngeno oyo bochika chishina ba omo wana kama olembwa no. Omo ba ni ndoko yo kumba papa mama. Tata. Oye mitu byange.
Mwaola mwana Shandra aso ya mole. Shandra Shandra muyamba.
Mwana omeke ete byange.
Ole kena kila losuku mwaki mwola kitomba.
Yo mwa eta. Tola unui.
Ole kena kila losuku Shandra mwola na kitomba e. Wasena tutababa Nyarwanda e. Wasena tutababa Nyarwanda.
Sogeza mbele kidogo hiyo. Sogeza mbele. Patro, sogeza mbele hiyo. Sogeza mbele kidogo. Sogeza mbele hiyo.
Usikiweke sana ajili hiyo.
Pole pole.
Kwa hiyo
Avenke. Avenke. Avenke.
Wewe ushike hapo sasa.
Sawa.
Hautakuponyoka.
Unampisha huyu kidogo. Huku kidogo hapana. Tunachukua anapenda kuchukua.
Weka vile, kata vile. Kidogo.
Tuombe.
Logea mtu mwingine. Logea mtu mwingine.
Bale ya mboka.
Bala mboka. Balomboka.
Basi tushanja. Twanja. Yuko katikati. Mkati katikati yetu. Nyosha munyolosho.
Wachezaji wa na familia.
Hii jeneza tutaanza kuikamatia kutoka pale kwenda kule. Hapa hawatagusa watu wengine.
Hapana, alikuwa ametangaza vibaya. Wachezaji wa timu Ngoja kwanza.
Tutabana.
Mpaka ndani.
Abeti weto ma. Abeti weto. Lola lisambo ma. Lola lisambo Abedi. Abedi waya ole obe. Waya ole obe Abedi obe. Abedi obe baba. Abedi weto.
Jitahidi mbele mbele.
Angalia, angalia, angalia nyuma. Pita huko.
Wachezaji, ukishafikisha maiti hapa, kila watu maeneo yao, tutakuwa tunaita kila mmoja kuja kupiga picha. Barikiwe sana, tunaweza kukaa kila watu maeneo yao. Tuache uwanja wazi. Na ningeomba wale wengine ambao tungeenda kila watu maeneo yao. Hapa tubaki watu wachache tu, ndugu zangu. Barikiwe sana. Ningeomba hapa tubaki watu wachache tu. Na ingekuwa vizuri familia ipewe viti.
Yeah. Tunaomba umati baada ya sanduku kuwasili mahali hapa, naomba kila watu warejee katika usawa wao. Shaka hata hawa wachezaji, kila watu wakae katika usawa wao. Hapa tutaomba tu familia, watu wachache tu ambao watabaki katika usawa huu. Tunaomba tutawanyike katika eneo hili ili wote tufaidi kile tutakachokifanya mahali hapa. Naomba hapa wabaki tu wanafamilia wale ambao wameambiwa, wengine laiti tubaki kwenye eneo zetu. Ya, naomba wa picha hata wa video angalau tukae kwa umbali kidogo. Ya, kwa usawa huu laiti watu tungeondoka baadhi ili angalau tufaidi kwa watu ambao wako mbali kule. Ya, naomba mtu ambaye si mhusika katika eneo hili basi twende katika eneo husika nyingine huko. Tubaki hapa na wanafamilia na wale watakaoongoza ibada la mchana wa leo la ndugu yetu ABEDI. Ya, asante. Tunaanza ibada letu la mchana wa leo la kumsindikiza ndugu yetu ABEDI. Namuomba tu Mchungaji Anzuruni, karibu kwa ajili ya kufungua ibada kwa maombi. Karibu.
Asante Mungu Baba Mtakatifu, mweza mambo yote, jina lako kwa muda na wakati tuko mahali hapa katika ibada hii ya majonzi makubwa ambayo tumeachwa na ndugu yetu. Tunaamini kwamba Mungu, hayo yote ni mapenzi yako na mpango wako, lakini Mungu tukuinue, acha tukuite kwamba uwe pamoja nasi tangu tutakapoanza hadi tutakapomaliza. Tunakabidhi kila jambo tutalofanya hapa, tunaiweka mikononi mwako kwamba Mungu uweze kutuongoza.
Na bila shaka naomba ukae ambao wamekuja mahali hapa ili angalau tuone kipi ambacho kinafanyika katika eneo hili. Naomba wasanii, wimbo mmoja kwa wasanii, nawapa dakika 2. Wasanii kwa wimbo mmoja. Wajere wengine twende kule. Naomba wasanii, angalia. Wasanii kwa ajili ya wimbo mmoja. Eneo hili hapa wasanii. Hapa. Naomba wasanii kwa wimbo mmoja wa haraka. Wasanii. Wasanii wimbo mmoja. Wale wa video twende huku. Wasanii wimbo mmoja.
Nikitazama ndugu zako na watoto wako, mama yako na baba yako, wendo mboni lao. Oh yeah. Nitakukumbuka, oh, Abedi, nitakukumbuka mie, nikikumbuka bonde alivyokuwa akicheza na wewe, oh, akitembea na wewe Abedi, oh yeah. Abedi we nenda salama we. Leo yako day tutakukumbuka daima. Kijana wetu, shupavu wetu, ulale peponi pema. Na japo umeondoka kaka, hatutosahau yako mema. Maana ni mipango yake Maulana. Mshikaji alikuwa mjasiri japo tujeshi kivile, ila tuliishi vizuri. Alikuwa ngangari, kijana mwenye misuli, kipenzi cha watu na hakuwa na kiburi. Tutangulize neno jema kwake, aende mahali pema pamoja malaika wake, na tukumbuke kila ana njia zake, tusiache kusali, Mola asituache. Kilio, kilio, umekwenda wapi kaka yo? Ona familia yako ya kulilia. Kaka yo, kaka, ona rafiki zako, shabiki zako wakulilia. Kumbukumbu jina umetuachia na mengi ulofanya twashuhudia. Aiye, aiye, moyoni imejaa machozi, oh machozi, sina mwelekeo, sina mwelekeo. Hivi kweli safari kijana lijali umetangulia, ndoto kufika mbali umeisha njiani umetangulia. Abedi wetu waya, pembe yetu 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 waya waya waya, yo lo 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 yo lo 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 yo yo lo lo yo lo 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 yo yo lo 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 yo lo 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 yo yo lo lo yo lo lo lo. Hivi ni nini kijana mdogo kama wewe umeondoka bila kuaga? Mungu wa mbinguni, twatamani tuseme arudi, na mpango wako tena, yani kama maajabu jama, hujui samini, natazama kushoto Siku ya msiba, wasiokujua watakujua, tunakulilia. Abedi Mola umetangulia. Inaumiza ndo machungu kwenye koo. Hivi kweli wewe mimi nahisi ndoto, you know, umeondoka kwa nini iwe wewe yo? Abedi wetu mwaya, yetu mwaya, yetu, yetu, waya, waya, waya. Yo, lo, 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 yo, lo, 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 yo. Yo, lo, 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 yo, lo, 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 yo. Ay, yo, lo, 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 yo, lo, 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 yo. Yo, lo, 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 yo, lo, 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 yo. Machozi yalitiririka ghafla tu taarifa ilipofika. Unajua siamini, Abedi umeondoka, umeacha familia yako, ndugu jamaa na rafiki zako, eti leo umeondoka kwenye kifo inauma. Malengo yako nani atakutimizia? Nafasi yako nani ataisimamia? Ainale, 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 lela, ainale, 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 lela. Nilivyoambiwa nilidhani ni utani, vichwani mwetu tumebaki na maswali, mashabiki zangu wanaona kama njozi. Lala salama mahali pema peponi. Miaka pendo alokomba paka lugula ukunda walotundwa na ipanda panda au wachinga washikana benge benge wa mtima mwana twatamani Otema hodari hatari ametuondoka, tukitafakari hatulali, machozi yatiririka, imebaki story, imebaki story. Abedi wetu mwaya, FM yetu mwaya, geto geto waya waya waya, yo lo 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 yo lo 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 yo, mbona mapema bro, yo lo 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 yo lo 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 yo, jana huzuni, yo lo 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 yo lo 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 yo, mbona mapema bro, yo lo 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 yo lo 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 yo. Naona hapana, siamini jamani, mnayofanya walimwengu hamna aibu. Sawa kifo kimeumbwa kila mtu, sio aina hii, changamana. Unaniuma moyo nikikumbuka ucheshi wako, nahisi kama ndoto. Mbona umetuacha mapema na hatukutegemea, nashindwa hata la kusema. Umeenda wapi? Umetupotea. Aha. Mungu akulaze mahali pema peponi. Watoto molela lela, tomo lela lela, tomo lela lela, Abedi waya. Watoto molela lela, tomo lela lela, tomo lela lela. Watoshikana kitanzi shingoni na machozi machoni, najiuliza sikuoni kwenye mechi uwanjani, hivi kaka, watoto na wanao unaendelea. Abedi ombalomba, washika mulumba bobe, omitema ule bobebe, watushika nukusobe. Hivi kweli umeondoka bro, hakika mi bado sijaamini, ghafla umepotea machoni, mbona mapema bro? Hivi wapi umeondoka wewe? Ni wapi umeondoka wewe? Wapi umeondoka wewe? Sasa tunalia. I wish I could rewind. Najikuta yendo jaji. Ona. I wish I could rewind. Anachukua wenye vipaji. Akili zimechoka, machozi yanatoka, tumeboeka. Umeondoka Abedi Mabala, Abedi wetu Huzuni moyoni, machozi tupeleke wapi? Abedi, familia na timu yetu twakulilia, natoka mchezaji wetu moyoni twaumia. Aliondoka Simba tukalialia sana, machungu bado hayajaisha, Abedi na umehama. Kama ni kazi ya Mungu mbona leo ina makosa? Abedi kazi hajaisha, mbona wamchukua sasa? Umeacha wanawake watatu kwa mpira wa namba 3, kwa watu ulikuwa mtu kweli, kifo kina hutu. Vijana tulifanya nini mbona hata tuzeeka? Tulikosa nini star wetu kutoka? Wanaume walobile
Najiuliza pengo taziba nani namba 3 mgongoni, ila majibu sipati, kijembe bila mpini. In God we trust, moyo umekufa ganzi. Haleluya, salama Baba. Abedi wetu, pembe yetu, geto, geto, waya, waya, waya.
Nyuma huko.
Ya, naomba wasanii, hebu tokeni katika uwanja huu ili tuendelee na mambo mengine. Bila shaka kwa muda huu naomba kuwatangazia hivi, wale wajoueur wa Bilombe, naomba msafishe uwanja ili twende na mambo mengine kwa usawa wa umati huu, ili wawe wanaona chochote kitakachofanyika mahali hapa. Kwa hiyo nawapa dakika 2 tu mfanye zoezi hilo. Kwa watu ambao watabaki hapa ni wa familia basi, ili watu wengine ambao wako umbali huko waje washuhudie hili ambalo litatukia mahali hapa. Naomba Bilombe, safisheni uwanja. Baada ya hapo tuendelee na mambo mengine. Naomba mtu ambaye si wa familia katika eneo hili basi angeondoka ili tuwape wengine fursa ya kuona yale yatakayotukia mahali hapa.
Poa, imekuwaje?
Mwanangu mkazi.
Kidogo kidogo.
Naomba mtu ambaye si wa familia katika eneo hili basi aondoke. Naomba Bilombe, Bilombe, hebu safisha uwanja ili watu wengine wafaidi kile ambacho kitafanyika katika eneo hili. Bilombe, Bilombe. Fuata utaratibu kutoka kwa Bilombe.
Mibwechi, mibwechi, mibwechi. Betu bolongo bwa Lotonge. Twatenda nibo twakocha bose bashikala bo miambo.
Isangana netu wano waichwe ele echano wetu mwambaka wa ndelwaha babebe nibo awa na mabele manwa eyo ele ebe nacho twatenda nibo tatwenda bino manga byaitenda twakanya obosi wacho tuwatelecha uno mambo ina ndakuba nibo pinda leo teshi ungane batu na elia etotenda iye moea ino ichangano tuli mwalo wa bula ule bale molekelele yungwa byotendwa ule bale molekelela ichochi a Abedi na ele etotenda bechu ebe ibi ele na obe wana oshia walungula binge byobe byo onda ube mwana omba akachele ube na twatenda nibo eno elelo twanjishira yo hela meshi lusuku bino twakelelela na lusuku lwa ubalea lusuku lwa ubalea suku 13 awo bebyo yatumwa kaluto lwarwetu mwana wakwa na ake alamu wakiselecho toteke ito tungwe byala mahano abalanga msenge ni wechi.
Nasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu kwa jina la Abednego Benjamin Shandraki, baba ya marehemu akiwa ni Aluta Shandraki wa jamaa la Bashilomona, nyumba ya Mkuku. Mama ya marehemu anaitwa Namso Akimari wa jamaa la Bashitando. Maisha na elimu ya marehemu. Marehemu alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2000 hapa Nyarugusu. Marehemu alisoma shule la msingi kwenye shule la Hekima Ashe ya kwanza na akasoma shule la sekondari pa Amitié. Akaishia kidato cha tatu katika fani ya ukulima au troisième secondaire technique agricole mnamo mwaka wa 2014. Maisha yake ya kuoa. Marehemu alioa wake wawili. Mke wa kwanza ameitwa kwa jina la Catherine wa familia ya Bashimnyaka. Pamoja naye wamefanikiwa kuacha mtoto mmoja wa kiume. Mke wa pili ni Rosa Mwajuma wa familia ya Bazoka. Shughuli au kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa mwanasanaa. Marehemu amekuwa mchezaji wa mpira wa miguu kwenye timu ya GH Bilombe hapa Nyarugusu. Maisha yake ya kiroho. Marehemu aliokoka mwezi wa 7 mwaka 2011 na kubatizwa mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2013 katika kanisa la SCP hapa Nyarugusu. Magonjwa. Marehemu alianza magonjwa kama malaria tangu tarehe 2 mwezi huu na mwaka huu. Ilikuwa Alhamisi wiki iliyopita, na kufuatia baridi aliyojihisi katika mwili wake alienda hospitali na kupima, lakini malaria haikuonekana. Hivyo alirudi nyumbani na kuendelea na dawa mbadala. Baada ya hayo, hali yake ilikuwa imeendelea kuwa mbaya zaidi na kumsababishia marehemu matatizo ya kwikwi hadi pale umauti ulipomfikia jioni ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu. Duniani marehemu ameishi miaka 21.
na miezi 2. Jina la Bwana lihimidiwe na mwanga wa umilele umwangazie. Asante.
Yeah. Miwechi bose taungwa byatenda balongo ba ombe kubana na elelo ya Abedi. Na ube uya wafanya binge byobe bitushike bechu. Na kama wiki mtu wa yaka Abedi kumbulele naseme wose mtu wa wikibya wa Abedi na uchi wa yaka ewe umbulele uyobela yini. Hapana watenda tenda tu fu. Bolele yini ise chwa Abedi ni kwa Abedi kama wa hano alela kiwa iwa yake. Nene nile mtu nile mbembe na maingishi na ajili ya uhu. Ni wechi.
Okay. Kwa muda huu naomba kuandaa serikali ya kijiji. Hao ndio watawaleta zone, baada ya zone kambi. Naomba kuleta serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji cha GE, karibu. Lakini tuwe waangalifu sana kwa muda, ndugu mwenyekiti, umlete the zone baada ya the zone wa kambi. Asante, karibu.
Miwechi longe. Marehemu Abedi alobochwa hopitali yano yetu ya Manda neto nejiji eto ya G1 ele birthday kati ya G1 na KD pakapata ukimbizi wake asesa paka ile kyanga byatoshika talo pata nivo ino sensa ya bana yake mwa walotoshika ibakile na mzee wake sensa. Mwana Abedi tunganwe Abedi ata Abedi ali mwana manga lete teleta tumango tenda suku chose banya kanisa familia tukushimango wacha etendo teno tukushimango wacha etendo eteno mwana wa mia mabili apata seu malaria bwe ete serikali twakemea etendo teno kila wakati baada ya miaka 2 mino klase 8 kobango chiminya bakwambaka etebano familia yale yase tamwike chechinge familia imango uba yacho uba somo ubange uno mwana Abedi mango mutumjene alo chombola ine mango so wa kiongozi wa kambi mango so cho wata rais wa ito Kongo ito Kongo ito ese na kumi make maono mosi machimi nyema kwa tere ni beta muwe ensao no se ni bo muwe ile tenda family bo kwa keme yaronge mwane mejiji eje shut up eme eto eto ele ikarani na tokanya mwana wase ulya waulano Bashikabo achi chabo shughuli icha tosebyala na lusuku twelecha ndugu yetu Abedi na bana kijiji bose waje na bakanya kwifunga twabotochi chabo shughuli kwichwa kwatelecha twalecha ndugu yetu marehemu Abedi twakanya lungelele manga na bato bose tumango oba na ntema ete ono shida ya patino obe nduku yobe umango uchwa itumi ila haraka ete yobe na shitaomalizia ale bolombochi bale ano ta ole ushikaribishe mango oba ushikaribishe mango makambi de kambi taleo au kamati kuu ya kambi teleo, ila tuete mzee wetu wazone, mama wetu wazone, naona aimane ale achote ndikambo limo nashicho malizia angao malizia itenda miwechi.
Naomba mama, hebu harakisha kidogo kama serikali yetu ilivyo, kwa ajili ya usia wako wa mwisho kulingana na ABEDI SHANDRACK JULES.
Acha niseme Bwana Yesu asifiwe. Nilivyotangulia kusikia aliyeanza kusema kwamba yaani mtoto aliokoka sijui mwaka gani kwenye kanisa la SCP, lakini sasa hivi hajazikwa na SCP, lakini haina shida, lazima tuseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja eh? Asante sana. Hatutachoka kusema, lakini lazima tuseme hichi. Kinauma. Jamii, mnasikia kinauma eh? Sasa mtu aliokoka, kwa nini asizikwe? Utahukumu nini wewe na wakati unasubiri kuhukumiwa? Zika tu, si mzoga tu, si umeshalala. Anavyolala ndo na wewe utalala pia, sawa eh? Kinauma hichi. Wamama mleza watoto, si kinauma eh? Na wababa si inauma eh? Sasa kwa nini mwanako anaenda kanisani kwa sababu ndio amekufa, usimzike wewe? Wewe ndio umekamilika kabisa. Mimi kinaniuma. Yaani mimi binafsi kinaniuma. Sana nashukuru kwa kupata nafasi hii. Mimi nafikiri The Village ameshaongea mengi ambayo ningeyaongea. Lakini acha tu kwanza niwape pole na familia. Familia poleni sana kwa msiba na Mungu awabariki. Yote yawezekana. Biblia inatuambia hivi, tulitoka mavumbini, tutarudi mavumbini. Utake usitake, utarudi mavumbini. Uwe nani uwe nani, utarudi mavumbini. Rais anaenda mavumbini, tajiri mavumbini, maskini mavumbini. Kwa maana yake tuliumbwa tu kwa ajili ya kwenda mavumbini, mavumbini. Lakini kinauma. Yaani inauma mtoto mdogo kama wa miaka 21. Mimi nimemlea mtoto huyu. Nilikuwa simjui hata sura yake sikujua. Lakini nikisikia tu taarifa yake juzi, nililia mpaka nifika saa 7 niko nalia macho mpaka sasa hivi ukiniona macho yangu yanavimba. Simjui, sikumuonaga, nisikia tu mtoto wa Shandra. Lakini nikasikia miaka yake. Ikaniuma tena mchezaji wa Bilombe kama mimi wa zone yangu, yani ikaniuma, nikaona tena kuna pengo fulani ambayo imetoka kwenye nini, kwenye timu ya Bilombe. Nikasikia alicheza mchezo sijui walicheza na nani, wakapata sijui wakapiga kama goli 6 bila kufungwa, ndio wanakufa. Yani kiliniuma.
Iliniuma sana. Sitapata na mengi ya kusema kwa sababu nikisema sana nitalia. Lakini naweza nikasema hivi, jamani, kama una la kwako si uchunge. Wanyamulenge wanatumaliza kule Kongo. Kwa nini usiende Kongo ukaua watu Kongo? Eh? Afu unakaa tu kuchana chana watoto wadogo. Si kesho angekuwa labda rais wa Kongo, labda kesho angekuwa mchezaji mkuu, akienda Marekani angekuwa mchezaji mzuri, angekuwa daktari, angekuwa vingine, lakini wewe unaua. Kwa nini uchawi wako usipeleke kule? Mimi nasema tu wazi, sina woga. Wewe ukitaka nimalize leo usiku sina shida, nitoka mavumbini nitarudi mavumbini, sina woga. Kama unaogopa uchawi, peleka Kongo, tunachinjwa kule. Mbona tunachinjwa chinjwa kama vile mambuzi? Sio una wewe, sio tukachinjwa wenye Rwanda wewe wanaotumaliza. Kwa nini unamaliza maliza watoto wadogo alafu unakula tu wewe? Una hamu ya kula nyama? Sokoni hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe, yaani nyama ya mtu tu. Mimi kinaniuma, sina mengi ya kusema, lakini nasema kwamba poleni, pole sana na Bilombe, pole na wachezaji wote wa kambi yote ya Nyarugusu. Si kwamba Bilombe tu, wala si kwamba tu wachezaji wa zoni ya tatu tu, hapana. Yaani pole sana kwa wachezaji wote, yaani mna pengo. Halo? Mimi sijasikia halo. Halo? Asante sana. Kinauma. Yaani roho inaumia kweli. Tena sio siri niwaambie, roho inauma, tena inauma sana. Mtoto mdogo kama huyu ameacha mtoto mmoja. Kwa nini? Kama una kwako uchasu kule, sio kule mwenyewe wewe. Wewe unakaa unakula kula watoto wa wenzako. Wewe mashenzi nyinyi, wachawi. Kwa nini? Vinaumiza hivi. Asante. Mimi leo nisema kwamba acha tu niwape pole, nipe kijiji pole, na nishukuru, acha tu babangu, na nishukuru kwamba nyinyi wote ambao mmekuja hapa kwenye umati huu, mkaacha shughuli zenu, mkaja kwa ajili ya msiba huu. Kwanza mimi niseme ni mara ya kwanza nione msiba kama huu wa mtoto mdogo kama, alafu nione umati wa watu kama huu. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Sasa huyu mtoto huyu Mungu anampokea. Maana ni mtoto alikuwa amejulikana. Pole ni sana, na tushirikiane na jinsi familia imesema kwamba tarehe 13 siku ya kwanza tunasambaza msiba, tena tukutane hivi hivi tulivyokuwa. Sawa eh? Mimi kinauma. Asante. Namalizia hapa.
Asante sana mama des zones.
Miwechi longe. Miwechi longe. Bato bose tunasaka yele echa nduku yetu Abedi yake sehemu ya bulamu au yake nyumba ya shiishi ya milele. Kila mto auto e alake eke ila uitende ni male maki ile ilibwa atuchosola nsongo muchulelebwa yanda bana baje na meshilonge bana baje luambaka lwa je longe yote a meshi miwechi miwechi.
Asante sana uongozi wa kijiji pamoja na zone. Naomba kuwaleta wachezaji. Naanza na wababe. Baada ya wababe tutaingia timu ya Bilombe. Baada ya Bilombe tutaingia katika shirikisho la mpira. Niwalete tu wababe karibu, na waomba tu tuwe waangalifu sana kwa muda. Tuwe waangalifu kwa muda. Naomba wakilishi tu, sio wote, ili watu wengine waone. Haijawa picha bado, haijawa picha.
Ni hotuba. Baada ya hotuba mnaondoka, kutakuwa na kipindi cha picha kama wababe. Naomba angalau ziwe dakika 2 tu kwa sababu ya muda. Wenyewe ndio mnauliza muda. Karibu.
Itabere miwechi. Miwechi longe. Sinino motenda ano niko bochibwa Sadi Msafiri, niko ba mkaaji wa nje. Nimotaka nisakie hotuba kidogo ya wetu mchezaji wa bochibwa ABEDI SHANDRACK JULES. Etu akwanza vile bitangacha no bakala yetu timu ya CDH Wababe ya chiko na wachezaji basatu. Ichangana na bibo Abedi aluba wetu mchezaji bianza 1000. Abedi aluba wetu mchezaji 2017 kwa daraja la asatu twala ila nake mechi 35. Abedi anatofungela magoli momabele na emo. Kwecho ligi bibyo Abedi aloba mchezaji bora. Pamoja wengi mchezaji bora ana bana mfungaji bora. Abedi anatoa ela ewe kombe. Ichangana na make maisha Abedi Bilombe alomona ale mchezaji wangene na ale chipukizi wangene bana cha ule betu basi yashe Wababe mtu kabele mchezaji. Ete cheto zoeti betu basi yashe Wababe tatuko kocha wachezaji tuko wana wachezaji. Wana wakabele mtu mchezaji. Lakini ele sikitiko manga betu tutengeneze wachezaji bange bachiminye wachezaji. Ile vitu sana bimosikitisha. Lakini naona umaloso ole ano mwele maisha ya binadamu male bibyo Mungu akupanga na wanadamu akupanga na Mungu akupangula. Ya abele leli changana na yeto tu baba tu basidi yashi. Tatona takalonge matombe jiji eno eto yole longi tokea bitweke bino. Ba ambaka i jamii ya meshi, i serikali ya meshi, i maisha ma meshi. Lakini eno eto eno kama vile mwana jiji bale ebyo. Bitabele matimu male ano. Eno eto betu bange bale matimu bale eto ono sawa saulwano twe o msao lakini to atelechane ono ngolo. Nike natenda au ya mwisho wa CD yashe Wababe yongea na mange mose mo ochwa ole beto ba olo babo chibwa Bilombe.
Asante, naomba Bilombe pakiwa captain huko Sadi, karibu katika eneo hili la tukio la mwisho kwa ajili ya mwenzetu ABEDI SHANDRACK, numero 3 kama namba inavyosema. Karibu.
Miwechi. Miwechi. Miwechi longe. Miwechi. Miwechi longe. Nafikiri shinasoma risala yaandaliwa na timu ya JHM Bilombe. Nafikiri nataka nisangotoa kwanza shukrani kwa jamii, yani mwana wose wasanganano. Natoa shukrani cha dhati na cha mpolo sana kwa klabu chose cha Nkambi. Natoa shukrani cha dhati sana kwa familia ya Welwa na mwana. Natoa shukrani cha dhati sana kwa serikali ya Muungano wa Jamhuri wa Tanzania. Natoa shukrani ya mpolo sana kwa shirikisho na shirika ya IRC ya Lola Mipira Nkambi kwito kwatelecha kuchopambana neno janga ya mpolo yatosalela betute timu ya Bilombe. Nafikiri natoa hotuba kidogo. Nafikiri timu ya Bilombe tuna menge menge sana tukwelwa na bajwere basatu umya aisatu ya lundana Nani teno enu bibi ombebi. Ile eto yasikitisha wetu sana. Joueur wetu wa kwanza iko wa familia eno eno, nyumba eno ya balala. Toshi wa watu wali wetu acho wabwela waloka. Lakini okyo mnda tawaju ila tuna shauri kidogo mwi ane ase changana enu etu yafurahisha batu mmitema wabo. Na tatwa swakila mangana enu etu kimbe mwi ane ase mu ete vikao polepole janga chino longe tajitokea. Chaumiza watu ombaka bale mabele bamia ama ome mabele na omo ikone a antuka yasikitisha sana. Ite rahisi na obakana na timu yane yose bana mengemenge sana mtimu. Joueur wetu wa kwanza amuguchibwa ezenga wa familia eno eno yaenda emokoko wa abele tushibe tobosajili aminine mtimu yetu ya Bilombe ya Mbolo ali Zakayo kabenake afunde hali eno eno bolwachi itebono bono ebe likambo lyoshibila wa asatu iyo no Abedi maridadi wa Mbolo tutegemea lunu luzuku uongozi wetu wetu atelecha wetu elecha bubo magoli mapoto longe ato chinina mpira atuka familia ni ane asino etu tamwende ni bala likambo la nia le likambo la ishusho sana na tolena sawa na majisi ya sasa majisala ntele ya ndimo na Mungu yeyote kwa tenda. Risala fupi ya marehemu. Alo? Risala fupi ya marehemu. Ila ile kapteni, nikamatie kapteni wangu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Abedi Benjamin Shadrack Jules. Alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 2000 na akafariki mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 2021 kwenye mamida ya saa 11 ya jioni. Kazi yake mchezaji wa mpira wa miguu, ndio kazi yake. Alianza mpira kwenye timu ya Tusake Academy mnamo mwaka wa 2014. Mwaka wa 2015 akajiunga na CDH Wababe yenye maskani yake hapa G1. Ametumikia klabu chake hichi kwa muda wa miaka 3 akichezea jumla ya mechi 35 na kufunga mabao 21. Hiwechi baada ya hapo mwaka wa 2018 alijiunga na klabu yake hii ya GHIN Bilombe hadi alipotuacha. Marehemu kwa jumla alichezea Bilombe mechi 27 na kufunga mabao 15. Marehemu alikuwa mchezaji mcheshi na mwenye nidhamu na mchangamshi kwa wenzie na mwenye kuipenda timu yake sana. Jumla kwa soka lake kambini hapa Nyarugusu, marehemu alichezea rasmi mechi 62 na kuvifungia vilabu vyake jumla ya mabao 36. Familia ya GHN Bilombe imesikitishwa sana na kuachwa na mchezaji wao mpendwa Abedi Benjamin Jules Shadrack. Kwa hivyo tunayo majonzi makubwa sana na kushukuru kwa nyote ambao mmeshiriki nasi katika wakati huu mgumu kwa klabu yetu ya GHN Bilombe. Mungu.
Tuwe kimya jameni, tuwe kimya, tusikilize hotuba hii ya ndugu yetu Abedi Jules Shadrack.
Ni masikitiko makubwa tena makubwa, majonzi makubwa kwa wadau wa soka kambi ya Nyarugusu na ulimwenguni kote.
Nimepokea message zaidi ya 20 kutoka nchi mbalimbali, nchi za Afrika na nchi za nje, Ulaya na Marekani. Wengi wameguswa na msiba huu kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo sijalala kabisa usiku wa leo. Message zilimiminika kuniuliza kwamba amefariki na nini, mbona ghafla. Kwa hiyo niombe kwamba mchezaji ABEDI JULES SHADRACK, naamini angekuwa mchezaji mahiri, na naamini kwa miaka miwili mitatu huyu mchezaji hata kutoka nje ya kambi angetoka kabisa, tungemuona kama wengine. Mchezaji ABEDI JULES SHADRACK alikuwa akivalia namba 3 na alikuwa mchezaji wa mbele, alikuwa striker, forward, akicheza nafasi yake vizuri sana. Kijana mahiri tena mdogo, yani alikuwa kinda kwenye michezo. Kwa hiyo mchezaji huyu tangu nichukua hatamu hii mwaka huu 2021 amecheza mechi 16, mechi 2 za kirafiki. Ilikuwa kati ya Fundisho Bilombe, Bilombe ikatoka na ushindi wa bao 3-0. Akacheza mechi nyingine Bilombe Young Boys, Young Boys akamfunga Bilombe 1-0. Lakini mechi yake ya tatu akacheza kwenye ligi ya African Cup, ikawa Hodari JH Bilombe, Bilombe akamfunga Hodari mabao 4-0. Lakini mechi yake ya pili ya nne akacheza Bilombe Mana Kali, Bilombe akamfunga 2-1. Lakini mechi yake ya tano ABEDI SHADRACK JULES walipocheza na Power Madrid, Bilombe akafunga mabao 5-1. Lakini Shadrack huyo Abedi akafunga mabao 2. Bilombe SD wakaenda 0-0, hajafunga. JH Bilombe DE 1 wakaenda 0-0, hajafunga. Lakini tukirudi kwenye kaka mkubwa Gerard Cup, alicheza mechi ya Boston Bilombe kwa mabao yaliyofungwa, naye akabahatika akafunga bao 1. Mechi ya Bilombe SD Sport, hii bao hata mimi sitalisahau. Kikumbuka kwenye uwanja wa zone ya 9 alipiga mkwaju wa hatari sana. Yaani sitalisahau goli hili la Abedi, mechi ya Bilombe SD kwenye uwanja wa zone ya 9. Ilipofika mechi ya Chipukizi Bilombe wakafungwa mabao 3 nafikiria 0. Abedi akafunga mabao 2. Tulipofika kwenye ligi ya Kasanga Cup, tumetoka kuimaliza hivi majuzi, Jeshi Bilombe Fizira ikawa 2-0, lakini AFD Jeshi Bilombe 1-0. Tulipofika Baraka Mosa Jeshi Bilombe mabao 3-1, Abedi Shadrack akafunga mabao 2. Kwa hiyo kwa michezo 16 kijana huyo maridadi sana kafunga mabao 12. Ina maana alikuwa striker mzuri kwenye ulimwengu wa soka kama vile alivyochezea walivyotangaza wa mbele. Kwa mabao jumla amefunga mabao 36. Hiyo hotuba fupi ni kuanzia mwezi wa kwanza tuliofunguliwa michezo hadi leo. Ina maana huyu tumepoteza mtu muhimu kwenye soka, mtu muhimu kwenye ulimwengu wa soka, kambi ya Nyarugusu na ulimwengu wote mzima. Ni majonzi, ni majonzi kama alivyotoka kusema. Na tena kijana huyu alikuwa mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ona michezo 16 akaonyeshwa kadi 3 za njano tu. Na maana kwamba alikuwa na nidhamu ya kupindukia kwenye uwanja.
Shirikisho la mpira wa miguu kambi ya Nyarugusu Ofrem, pamoja na wadau wote wa kambi ya Nyarugusu na ulimwengu wote, acha niwape pole au tujipe pole wote na wanafamilia na kijiji, hususan timu ya JHIN Bilombe, kwamba tuko pamoja. Na baada ya kusema haya, wacha tukaribishe hawa vijana wamsindikize mwenzio kwa haya tunayoyafanya kama wachezaji. Karibu.
Shirikisho. Karibu mwenyekiti kwa ajili ya hotuba fupi.
Miwechi, naomba msimamizi wa ibada hili kwamba utusamehe kidogo. Hii ni sherehe ya wanamichezo na huwa tunafanya kimichezo, kwa hiyo tutaomba radhi kidogo. Naona watoto wangu tayari wameshaongea ya kwao. Mimi kama baba nitachukua kama mnipe dakika kama 10 au 15, kwa sababu tuna mambo yetu huwa tunafanya ya kufanana na michezo. Lakini niombe kwa heshima na taazima, tungesimama wote kwa dakika moja ili tumpe heshima ya mwisho legend wa JH Bilombe. Huyo ni mchezaji wa kambi ya Nyarugusu na ulimwengu wote. Dakika moja na tuwe kimya ili tumpe heshima zake za mwisho. Haya, tunashukuru, tukae. Kwa hiyo ni kusema kwamba tumemaliza zoezi letu, lakini niombe kwa timu ya JHIN Bilombe kwamba jezi namba 3 itakaa nje ya uwanja kama sheria za soka zinavyosema, haitavaliwa na mtu kwa muda huu wote, na mkibahatika kuchukua kombe, yondo itataka hapo itaruhusiwa kuingia viwanjani, lakini ikiwa mtafikia hapo, basi itakaa kwa muda kabisa ionekane uwanjani. Hatutaona jezi hiyo, na jezi hii mnayotundika kwenye kamba itazikwa na mchezaji kwa heshima yake ya mwisho. Kwa hiyo tunaomba Mungu ailaze roho ya ABEDI JULES SHANDRACK kama mchezaji mahiri kwenye kambi ya Nyarugusu mahali pema peponi. Asanteni.
Asante sana mwenyekiti wa shirikisho. Akiwa anatoka, naomba kuandaa wana kijiwe GE, karibu kwa ajili ya hotuba, na baada ya hapo tutaingia katika swala la mwatelecho oebonde, kwa njia nyingine tunaita sadaka, kwa wewe mwaliko ambao huko katika eneo hili. Baada tu ya hotuba ya wahusika hawa GE, tunawaita kijiwe. Baada ya hapo tunaingia kwenye mwatelecho wa ebonde. Karibu.
Eno miwechi longe.
Ine nike Bochibwa Kasikile Mbambo Wanja Wataka Nshinyaka Nshi Ala Nshi Ochi. Umaarufu nike Bochibwa wa Kongo. Nikibwe wa Kongo. Nike bechu ono netu shile mwanamemba wejiwe yaje yenda o emo hali ana mboka yashile jiwe. Nike miwateleche yose yejiwe wete mwanamemba ashimutu watelecha nitoa na malenga mamanga manga toendeleze yetu jiwe lombaka nachule nalo chosanga nonje eta mule jiwe nashimona bolamba kama munyata kiovyo nobe a baze aselo babo yani wine na pasha ni fumbo le jiwe ina namuwe jiwe namuwe jiwe longe. Asante sana.
Okay, asante. Ni muda wetu sasa kwa ajili ya kutoa chochote kwa ajili ya familia. Naomba DJ wangu utaleta wimbo ule wa wasanii ili angalau tutoe chochote kwa ajili ya msaada wa familia iliyoachwa ya ndugu Abed. Karibu kwa dakika hizi. DJ, naomba ule mziki